Jabiri, na wewe umelazimishwa kuoa? Unavolinga basi kama mzuri.
Unasemaje wewe?
Nasema hivi mume, unajua kununa kama mtoto wa mwisho. We Jabiri, unafanya nini hapo? Mbona unapaka damu?
Unataka waje kusema kwamba ulikuwa hujatulia? Ndio. Najua kwamba hujatulia. Najua kwamba wewe sio bikira. Ila ili kuipa heshima familia yako, unatakiwa kuonekana kwamba ulikuwa hujaguswa.
Hata kama ndio upake damu ya panya hapo.
Kwa hiyo ulitakaje? Nipake damu ya mjusi?
Yaani nilikuona una akili, kumbe dishi limeinama rafiki yangu.
Nasemaje?
Nasema kumbe una akili sana mume wangu.
Nani mumeo? Ukitoka nje unatakiwa kuonekana kama umechoka. Sio unafika unaanza kujichekesha kama chizi.
Taratibu kaka. Aliyekwambia ukitoka kwa mke unatakiwa umechoka na? Kwa mgonjwa ni?
Chama cha mkazi jamani. Ai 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 ai. Wifi! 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 Wifi njoo, wifi njoo. Wifi, angalia. Angalia wifi kitu. Angalia.
Alikuwa na msichana wake.
Chama cha mkazi.
Hongera sana mwanangu, ni furaha iliyoje! Nimefurahi sana, nimekuandalia zawadi nzuri kabisa. Asante sana mwanangu, tumefurahi, tumefurahi sana, yaani tumefurahi sana. Hongera sana. Ngoja nimpigie simu mzazi mwenzangu eh? Yaani Halo. Ni mimi. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunitunzia mwali wangu. Nashukuru. Ninashukuru mno tena sana kabisa yani. Ni furaha iliyoje nilionayo kwa kumtunza. Sawa sawa. Asante.
Wewe. Wewe. Wewe.
Nini tunaamshana sasa hivi jamani?
Amka, unasubiriwa jikoni.
Kazi gani mimi naenda kufanya sasa hivi? Alafu kwanza mimi sasa hivi bado niko saba. Nafanya nini mimi sasa hivi?
Saba? Saba hapa kwenu? Amka ukafanye kazi. Wewe unaenda wapi kichwa wazi? Tena jifunike mpaka hiyo sura yako.
What? Yaani mimi nijifunike mpaka uso? Haitakaa ikatokea. Kwani mimi niko kwenye mashindano ya maadili hapa? Wewe vipi wewe? Mtu usichoshane bwana.
Mtoto wa kike saa hii ndio unakuja kumwandalia mume chai. Kazini saa ngapi?
Wifi, kwa nini unamuongelesha hivyo mkweo? Huyu si bado mwali huyu, alafu yuko saba.
Kweli wifi yangu naelewa, lakini ndio akae tu afanyiwe kila kitu kwa chumbani apelekewe mpaka lini?
Wifi, wewe ulifanyiwa hivyo na wakwe zako eh? Sofi mwanangu, nenda chumbani kwako kapumzike, muda wewe kufanya haya bado.
Haiwezekani mtu akae tu siku zote.
Saa zote akae tu asifanye chochote. Hicho kitu si cha kweli.
Muda wake bado.
Atakaa ndani, akae tu ndani. Wake nini? Atoke anafanya. Kuna vitu vingine anatakiwa afanye.
Huyu muda wake bado, akitoka 7 atafanya kazi zote. Mbona muda utakuwepo, atafanya tu kazi. Una haraka gani wifi yangu?
Wewe unatetea tu hivi. Hakuna chochote.
Wewe ulifanyia hivyo kabla ya 7 ukatolewa nje ukaanza kufanyishwa kazi.
Hata kama.
Sasa kijana wangu Jabiri, mwanangu Jabiri, hapa leo tutazungumza mimi na wewe kama baba na mwanawe. Najua huyu mwanamke wewe humtaki wala umpendi hata kidogo, lakini kama mimi baba yako siruhusu hili hata kidogo. Yule utaishi naye na utampenda, umetaka ukutaka utampenda. Siruhusu hili hata kidogo.
Baba, mimi sijakataa. Ila nilichokataa kwenye hili ni kufocus na kazi. Kwa sababu sasa hivi na mambo mengi sana yananikabili ofisini. Kwa hiyo nashindwa muda wa kujigawagawa.
Sikia wewe, mimi mtu mzima unajua, na nimeona mengi ya dunia hii na nimepita kwingi. Narudia tena, umetaka ukutaka, siruhusu ile, yule atabakia kuwa mkeo. Hiyo kazi iwepo, kampuni iwepo, na mapenzi na pendo liwepo. Mimi sitoruhusu wala kidogo. Hiyo kazi endelea nayo na ndoa iwepo nayo idumu. Sasa mbona umenuna? Uso umekunjana utafikiri bibi wa miaka 68. Ha! Baadaye utanielewa. Focus. Malengo. Utajua kama babako ana akili nyingi. Niwe hai, niwe kaburini utanielewa. Kumbe baba alimaanisha. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hebu kaniletee maji ya kunywa kwanza. Unataka kuleta design sampuli hapo?
We Sofia, saizi ni saa ngapi? Mtoto wa kike tena mkwe mpya. Bado umelala?
Mama, sio mimi, mwanao. Mimi kila nikimwambia muda umefika, yeye bado anataka tuendelee tena. Kwa hiyo na mimi nikaona sio vema, kwa sababu ni mume wangu, siwezi kumkatisha safari. Hata hivyo nimeondoka sijaoga.
Sofia, mimi ni mama yako, tena ni mama yako mkwe. Angalia maneno ambayo unayazungumza.
Mama, sisi tumefunzwa kwetu mkwe ni mama. Kwa hiyo ndio maana niko huru kuongea. Tunapika nini leo?
Hebu nenda kaoge kwanza.
Wewe mbona umerudi?
Mamako kaniambia nije nikuhudumie. Kwa hiyo unalala au unakula?
Funga domo lako wewe. Baba.
Sasa kwani hapo mimi nimefanya nini? Mimi nakusikiliza. Niambie nitafanya.
Hivi mwanangu, shaongea na mwenzio kuhusu honeymoon mnaenda lini na ni wapi?
Nimeshazungumza naye. Kwa hiyo tumeangalia tukaona haina ulazima sana. Pia kingine sasa hivi nimebana sana masuala ya kazi. Kwa hiyo tushaachilia mbali. Mama bado ni focus tuna kazi basi.
Hilo la mwisho uliongea nimelielewa kidogo, lakini sio useme umeongea na mwenzio. Sio kweli.
Jabiri kijana wangu, msikilize shangazi yako, jibu anachokuuliza. Honeymoon unaenda lini? Hapa ndio swala lilokuwepo. Huyu mwanao vipi, mbona anasuasua?
Jabiri, honeymoon ni lazima, japokuwa sio muhimu kama anavyosema baba.
Kwa hiyo kama una kazi, acha kazi, peleke mwenzio honeymoon. Sitaka tuone mnaenda honeymoon. Ndoa mbichi lazima ikafurahiwe honeymoon, au sio mama?
Ndiyo baba, taenda.
Kwa hiyo swala lilokuwepo ndo hili. Hili limeisha. Lifanyike. Tulione. Tusherehekee. Ya ya ya. Full honeymoon. Ana mchezo na honeymoon. Na wewe unakumbuka wakati tulienda full honeymoon Kibiji?
Unakumbuka tu baba Jabiri?
Ah, sikumbuka wakati ule siku nilijilamba.
Panga nguo zako, unaenda honeymoon.
Wow. Hatimaye leo tunaenda honeymoon. Haya, niambie. Tunaenda wapi? My husband.
Nimekuambia sitaki mazoea na wewe. Panga nguo zako tuondoke. Swala tunaenda wapi sio jukumu lako.
Unavyojinonisha basi. Kama last born aliyozuiliwa kwenda picnic.
Maje wewe? Nisikilize. Naongea kwa mara ya mwisho. Sitaki mazoea na wewe. Sawa?